Kumekuwa na wito wa bara Afrika kuandikisha hatima yake ya afya kwa kujukumika kwa masuala yote ya Afrika. Na kando na ufadhili unaotoka Afrika, wataalam wa afya wanasema ukanda huu unahitaji kuongoza utafiti ulioboreshwa wa DNA ili unapojiandaa kuzalisha dawa zake pamoja na chanjo yawe ni matibabu yaliyo sahihi. Profesa David T. Oku ni mwanzilishi wa wakfu wa YTO inayojikita na maswala ya uchunguzi wa vimelea kule Ivory Coast.
Our DNA has so much information that we don't respond to medication, to treatment the same as other population, which means that our DNA needs to be looked at specifically so we can extract information that will help us get better treatment and react better to medication.
DNA yetu ina taarifa nyingi kwamba dawa au matibabu haifanyi kazi kwetu sawa na watu wengine, ikimaanisha DNA yetu inahitaji kuchunguzwa kwa upekee ili tuwe na taarifa ambayo itatusaidia kupata matibabu bora na tuwe na suluhisho inayoendana na biolojia yetu na dawa zinazofanya kazi.
Mashirika matatu ya Afrika ambayo yametangaza mkataba wa dola milioni 3.5 kwenye utafiti wa DNA yanasema ushirikiano kwenye utafiti maalum utasaidia kupunguza gharama ya huduma za afya na kuleta uwekezaji kwenye tafiti za kisayansi.
Tukiwa na infrastructure hii ambayo inatusaidia kufanya kazi ya DNA, itatuwezesha kwenda haraka sana kwa kujua chanzo cha ugonjwa huu. Unaweza kuwa ni ugonjwa ambao unatokana na virusi, hata unaweza kuwa ni ugonjwa wa saratani, ambapo tunaibidi kujua hasa DNA yako inasemaje na kwa nini unapata ugonjwa huu wa saratani.
Afrika hadi sasa inaweza tu kuzalisha asilimia 2 ya dawa ambazo zinatumia, kiasi kikubwa kikiagizwa nje kwa gharama kubwa.